Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen. Leo nimewaletea namna kupika viazi vya mchuzi vitamu sana. Ukipenda video hii usiache ku like, comment na share kwa marafiki. Kwa kwanza weka vitunguu vyako, nimetumia kitunguu kimoja, alafu nikaweka na mafuta vijiko vitatu vya chakula. Utakanga mpaka vitakapokuwa golden brown kama hivyo, na kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai na kuchanganya vizuri. Baada ya hapo utaweka karoti moja ambayo nimeipara kama hivyo na kuchanganya vizuri. Baada ya hapo nikaweka nyanya mbili lakini hazijaonekana hapo, na chumvi kiasi. Alafu nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chakula na kuchanganya vizuri, na tomato paste kijiko kimoja cha chakula kama hivyo, tuchanganya vizuri. Baada ya hapo nikaweka viazi ambavyo nimetumia kilo 1.25. Inategemea na wewe sasa, kama una wageni wengi ama ni familia yako ni kubwa ama ni ndogo, unaweza kupunguza. Mimi nimetumia kilo 1.25 viazi na kuchanganya vizuri. Baada ya hapo nikaweka maji. Weka maji mpaka yafunike viazi vyako vizuri, yani yajae kidogo, ili viazi vyako viive vizuri. Funikia na kuacha viive vizuri kabisa. Na baada ya hapo viazi vyako viko tayari na ni vitamu sana tena kwa hiki kipindi cha Ramadhan. Wenzetu wamefunga, kwao ni kizuri sana kwa futari. Okay, na kama umependa video hii usiache ku like, comment na share kwa marafiki nao pia waweze kufaidika. Ni follow Instagram @GeorgesKitchen. Na kama wewe ni mgeni hapa kwenye hii YouTube channel yetu pendwa, please naomba usiache kusubscribe. Kisha subscribe kuna kengele kitatoka hapo pembeni, bonyeza ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Nawatakia Ramadhan njema. Bye bye.